Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Mahali ulipo, kwa majina ninaitwa Naomi Boniface Dickson, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwinjilisti na mahali hapa nimeleta habari za Yesu Kristo. Basi tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana wakati kama huu tunapokwenda kulisikia neno lako. Roho Mtakatifu kashuku, tutumie na mimi Baba, maana bila wewe mimi siwezi kitu. Mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Kazi ya kuzimu zishindwe, mipango ya ibilisi ishindwe, roho ya kukata tamaa ishindwe kwa watu ambao wanakwenda kuangalia hivi vipindi, bali waangaliapo wakabarikiwe na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Basi kichwa cha somo kinaitwa silaha za maombi. Silaha za maombi. Silaha za maombi. Tunasoma Luka sura ya 10 mstari wa 19. Maandiko anasema, tazama nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotuzuru. Maandiko yanatuambia tumepewa amri na mamlaka. Kama unavyoona askari wanavyoenda vitani, wanabeba silaha kweli. Nasi watu tuliookoka tunabeba silaha katika ulimwengu wa roho. Silaha zetu ni maombi na neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 yako maandiko yanatuambia hivi. Maandiko yanasema hivi. Yeye Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshindana. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Tokea mbinguni atapiga radi. Yaani Mungu anatuambia hivi, tokea mbinguni atapiga radi watakaoshindana na Bwana, watakaoshindana juu ya maisha yako, watakaoshindana kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Silaha za vita. Lakini hizo silaha za vita tunazitumia kwenye maombi. Usije ukainuka unasema wamesema silaha za vita basi unataka upigane. Hapana. Sisi tuliokoka tunapigana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Yeremia sura ya 51 mstari wa 20, maandiko anasema hivi, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitaponda ponda mataifa, kwa wewe nitaponda ponda farasi, kwa wewe nitaponda ponda magari. Maana yake mafarasi yanayozungumziwa katika ulimwengu wa roho ni yale mapepo, ni yale majini, ni yale mashetani, ni yale magonjwa, kansa, kisukari, presha, roho ya umaskini, roho ya kukataliwa, mikosi na nuksi. Hizo hizo tunapokamata silaha katika ulimwengu wa roho, unapiga, yani kumaanisha kweli unapiga katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaendelea kutukumbusha silaha za maombi. Hakikisha kwamba unapoenda kwenye maombi uwe na silaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Silaha za vita. Silaha za vita ni neno. Silaha za vita, yani ukisema kamata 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 shoko, unakamata katika ulimwengu wa roho. Yani tengeneza kwamba shoko umelikamata, na kamata upango unakamata, unaanza kukatakata adui zako, unakatakata katika ulimwengu wa roho, unakatakata waliobeba maisha yako, unakatakata waliokunyang'anya baraka, unakatakata walioshika ndoa yako, unakatakata, unavunja, unaharibu, unakanyaga na kusambaratisha katika jina la Yesu. Hizo ndizo silaha za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanaendelea kutuambia sana, lakini pia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, adui wataingia kwa njia moja, lakini watapigwa, watatawanyika kwa njia saba. Yani wameingia kwa njia moja, wamepitia ukutani, lakini watapigwa na Mungu, watatawanyika kwa njia saba. Kila mmoja atajua njia yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndizo silaha za vita. Lakini Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 13 maandiko yanasema hivi, pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni linang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ana uwezo wa kung'oa mapepo, ana uwezo wa kung'oa kansa, ana uwezo wa kung'oa kisukari, ana uwezo wa kung'oa rana na mikosi mamizimu ya mababu na mabibi. Kwa Yesu uko uwezo, anaweza kung'oa. Anakuambia pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni linang'olewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 11, aliwashinda kwa damu ya mwana kondoo. Unaona? Yesu, yani sisi tunapoingia kwenye vita, yani ufanane kama askari. Hakuna askari ambaye anaenda vitani akiwa na bigiji mdomoni. Hakuna. Kila mmoja utaona yani amekasirika, amebeba silaha ziko mgongoni na zingine ziko hapa kifuani, lakini bado hajaridhika na lingine mkononi amebeba, anaenda vitani. Lakini leo watu wa Mungu tumeokoka, ukiambiwa piga, unapiga taratibu, unapiga taratibu. Yaani wakisema piga katika ulimwengu wa roho, lile pepo liyokamata watoto wako, lile pepo liyokamata ndoa, unapiga, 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 unakanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unampiga nyoka. Nyoka katika ulimwengu wa roho, kazi yake anakuja taratibu, anakuanzishia tamaa taratibu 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 mpaka na kukamata, unaacha neno la Mungu, unamsahau Mungu. Lakini katika ulimwengu huu nyoka anapotaka kumeza hata panya, anamgonga kwanza, alafu yule nyoka yule panya anafurukuta anafurukuta, akishafurukuta alafu anasubiria sasa amekufa, ndo anammeza. Shetani hawezi kukumeza hivi, lazima mpaka ufe katika ulimwengu wa roho. Vita vyote hivi vinatokea rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapa katika Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari ule wa 11 maandiko anasema hivi, narudia hapo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Walizaminia bora nife, lakini lazima nipigane katika ulimwengu wa roho. Sasa mimi na wewe tunamshinda adui kwa njia gani kama sio njia ya maombi na neno? Yaani uko tayari wewe, usiangalie kwamba ninaenda vitani japokuwa nimekataliwa na ndugu. Wewe usiangalie ndugu, mwangalie Yesu, kwamba Yesu yuko Bwana wa vita. Unakamata silaha. Tunapoingia kwenye kipengele cha kuomba, ninaomba ukamate silaha. Hata kama uko Amerika, uko Kenya, uko Zambia, uko Marekani, uko Canada, uko Australia, uko UK, uko wapi, uko Colombia, uko sehemu mbalimbali ambako unaona kwamba hamna neno, lakini naposema kamata, unakamata. Piga unapiga, usimwache adui. Lakini maandiko yanasema katika Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka 17, maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.